Mimi namsifu sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa tamko alilotamka jana kwamba anachohitaji ni amani, hatamani kuona vikundi vya namna hii, katoa kama karipio, imekuwa ahueni. Umeona, leo tumekuwa na amani, jana na leo angalau tunaona kama vile tumetoka kwenye chupa. Kwa ujumla tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamshukuru sana huyu mama na tunamuombea amani na kila laheri, aendelee kuliongoza taifa letu kwa hekima na busara kubwa, ili tuendelee kula matunda haya. Kwani hata kama ni kila dagaa, lakini niko kwangu na amani kulikoni niende nikawe katika hali ya utumwa. Maana ulikuwa ni utumwa. Harakati wote waliojihusisha na jambo hili, kwanza Mungu awalaani huko walipo na awachome hata moto wasionekane kabisa katika maisha haya, kwa sababu kwanza kabisa kama sio ulinzi wa jeshi letu la Tanzania mpaka hivi sasa na imani kwamba tusingekuwepo, lakini kwa umadhubuti wa mama, kwanza amekaa kimya, yaani baada ya kulisikia likakaa kimya, akaendelea kuzungumza na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wametulinda mpaka leo. Tunashukuru mno, tunasifu sana. Ila kwa wanaharakati tunasema mama aendelee kuwatafuta kupitia vyombo vyake kwa nguvu zake zote, kwa maarifa yake yote, ahakikishe kawatia nguvuni, kwa sababu wametutia hasara kubwa. Tumepotelewa na baadhi ya watu wameshakufa, uharibifu mkubwa umefanyika ambayo sio mategemeo ya Watanzania, wameturudisha nyuma kiuchumi. Hali imekuwa sio shwari, lakini kwa sasa hivi nina imani mama atawatafuta. Midhali ameshaapishwa jana, atawatafuta kwa nguvu zake zote na hekima zake zote. Tunafahamu Mama Samia hawezi kulala kwa hili, hawezi kutulia katika hili, na yeye pia limemuumiza sana jambo hili. Sio kusema amefurahia, kwa sababu yeye ni mwanamke na ni mzazi, anafahamu maumivu ya kuondokewa na mtu. Kwa hiyo hili najua kwa vyote mama hata lifumbia macho.
Lakini waliofanya vile vitendo ni vijana ambao wanaonekana walishajiandaa siku nyingi. Haiwezekani kijana wa siku moja akawa organized kwa kufanya vituko vikubwa kiasi kwamba mpaka tumeshangaa. Tumetoka kuzaliwa kwa umri wangu mimi siwahi kuona kushuhudia hilo. Kwa hiyo hao vijana tayari wamekuwa well organized na well trained, kwa sababu vijana wetu hapa ni kama wameguswa. Sasa kama nilivyosema, walikuwa wanakuja wanashangaa, lakini wanaoshikwa ni vijana wa hapa, lakini waliokuwa wanafanya hicho kitendo wao wameshakimbia, yani faster, dakika mbili wako kule, hapo wanaoshangaa ndio wanashikwa. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana mama yetu kwa kuliona hili kuanzia tamko lake la jana. Hivi sasa tunafurahi kama tulivyotoka. Watu walikuwa hawaendi mjini wanaenda sasa, watu walikuwa hawaendi shuleni wanaenda, vitu vilipanda bei na mafuta yalikuwa hamna, huwezi kutembea. Kwa hiyo kiuchumi tulishabana, lakini tunashukuru sana serikali kulidhibiti, lakini mbali ya kulidhibiti kuonyesha kwamba serikali iko na wananchi. Hilo ndio tunamshukuru sana mama.
Watu wanashindwa kufanya biashara kwa amani. Kwa kile kitu mimi kwa kimefanya nini? Tunaona tena amani hamna, kama tupo Sudani au tupo Kongo, wakati Tanzania ilikuwa nchi ya amani. Tangu tumezaliwa tumekuta na uhuru wa namna hiyo. Lakini ghafla ikatokea amani kwa hakuna. Dai kweli ilikuwa imeumiza sana. Hebu jiulize. Mange leo hayupo labda Tanzania tunajua hayupo au yupo. Leo hii sisi tumepata kala, yeye amepata. Aliyesema bwana watu muandamane, leo yuko aliko amepata hasa kama hii. Sasa haipata. Tunaumia ni sisi tunaishi Mkungu na Tanzania. Yaani inaumiza. Si kwamba inafurahisha, hakuna anayefurahia hata mmoja. Sidhani kama kuna mtu anayefurahia ujue ana mapungufu kidogo ya akili. Yaani kwa kifupi mimi jeshi la polisi kwanza nalipongeza sana. Bila wao ni maana hata hii hapa hii hali isingekuwepo. Ni maana vurugu labda ingeendelea kuwepo. Na mama hata tukimuona labda ametoa kauli, kama anaweza kutoa kauli kwa ndani kwa ndani, basi imesaidia kuifanya nchi yetu imekuwa na amani kama sisi jinsi ilivyo. Namshukuru sana mama na jeshi la polisi.
Vijana wenzangu, cha kuwashauri ni kwamba tusiwe wepesi wa kufanyiwa maamuzi, tuwe tunakaa chini na kufikiria jambo na kuamua. Tumepoteza vijana wenzetu wengi sana bila hatia yoyote kwa kushauriwa na wanaharakati wachache, na wengi wao hawapo nchini, wapo nje. Kwa hiyo yani wenyewe wanakuwa wanaleta athari nchini, muda huo wenyewe wamejificha sehemu nyingine, hawaathiriki wenyewe, ila tunaoathirika ni sisi. Kwa hiyo vijana wenzangu, kwa kuwashauri tuwe tunakaa chini tunafanya maamuzi yaliyo sahihi. Mimi tangia nimezaliwa mpaka hivi nimekuwa umri niliofikia, sijawahi kukutana na hii hali, sijawahi kuiona hii hali, lakini kwa mwaka huu imekuwa hivyo. Pia natoa pongezi kwa vyombo vya usalama, wamejitahidi sana sana, wanajitahidi na wanaendelea kujitahidi. Tukisikiza kwenye vyombo vya habari tunasikia kuna vijana wanatoka nje kwa ajili ya kuja kuhamasisha vurugu, lakini wanajitahidi sana kupambana nao.
Tunapata amani mpaka muda na wakati kama huu tuko nje hivi, kuna baadhi ya shughuli zinaendelea kufanyika. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Pia nampa pongezi mama yetu, aendelee kuwa na moyo huo huo, asikate tamaa wala asivunjwe moyo. Sisi vijana tupo, tutamsapoti na tunaahidi tutaendelea kumsapoti.
Kama Watanzania vijana hatupaswi kabisa kushawishika na mtu yeyote au kuingia kwenye taharuki kama hizi ambazo zinasababisha chuki binafsi kati ya mtu na mtu na nchi na nchi. Haifai kabisa kwa sababu tumeona watu wengi wamepoteza uhai wao, kuna ndugu zetu wamepotea, kuna watu wamepoteza mali zao. Imagine wewe binafsi ingekuwa imekukuta wewe. Kama mfano kama baadhi hawa watu wa mitandaoni ambao wanashamiri kwa ajili ya kuleta chuki kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ipendezi. Imagine angekuwa ni mama yako anaongoza nchi kama hii, alafu anaambiwa maneno kama yale, kama kina Mange Kimambi wanapoongeza chuki kwa vijana wa Kitanzania. Haifai kabisa. Sisi vijana wa Kitanzania tufanye kazi, tufocus na mambo mazuri na imani yetu ambayo tayari imesharejea sasa. Hakika tuilinde kwa sababu tayari tumeshaona madhara yake ambavyo yalivyokuwa makubwa. Pia na walaani wanaharakati wote ambao waliwakusanyisha vijana wa mataifa jirani ambao walitoka kule kwa ajili ya kuja kuhamasisha vijana wetu huku ili waweze kufanya maandamano, na baadhi ya vijana wamepoteza maisha yao na zile damu zimemwagika kwa ajili yao, kina Mange Kimambi aliyefanya hayo mambo, kwa sababu aliwatuma vijana kutoka mataifa jirani. Tumewaona, tumeshuhudia damu zimemwagika, ni kwa ajili yenu nyinyi. Mmeliangamiza taifa, baadhi ya nguvu kazi ambayo ilikuwa ipo kwa ajili ya kufanya kazi na kufanya maendeleo katika nchi yetu, lakini imeiangamiza, imeteketea, imekufa. Damu zitakuwa yenu nyinyi. Baada ya kusema hayo, mimi nawaza vijana tufanye kazi, maandamano tuepukane nayo. Usishawishike na mtu yote kutoka nchi jirani, wala wanaharakati wowote wanaotoka mtandaoni, wala Mange Kimambi wala nani. Sisi tufanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kama ni waandamanaji, mimi nafahamu maandamano huwa yanaenda pamoja na ujumbe kwamba mtu anaandamana anadai haki, kwamba labda anadai kwa kitu fulani, kwamba tunataka kitu fulani kifanyike hivi hivi, lakini waliokuwa wanaandamana hawakuwa na ujumbe wowote. Ni kama wahuni, ni kama vikundi vya wezi ambao walikuwa wanasababisha taharuki, watu kwenye maeneo yao wakazi wanakimbia, maduka yakibaki wazi, wao wanafanya nini? Wanaiba. Lakini sasa imeleta hasara kubwa sana, ikafikia hatua vyombo vya ulinzi na usalama kwenye kutuliza, inatakiwa wananchi wa kawaida tukae ndani ili waweze kupambana na hawa ambao walikuwa wanaita waandamanaji, lakini mimi naita kama ni wahuni, ni watu ambao wanavunja amani yetu ya nchi yetu.
Mimi kama raia mwema nasema hichi kitendo na laani kwa sababu ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, sio utamaduni wetu wa Tanzania. Hatujalelewa hivyo tangia nimekuwa sijawahi kusikia vurugu wala maandamano. Kwa hivyo wanaohamasisha uandamanaji, kuhamasisha uvunjifu wa amani na walaani. Na mimi kama raia mwema, mimi Mtanzania, jamani, tusishawishiwe na watu ambao hawako kwenye nchi yetu, wanaotuletea machafuko kwa maslahi yao binafsi. Naomba tuende na utaratibu ambao serikali yetu inatuongoza vyema.
Nchi yangu.